Mambo vipi Tanzania? Bila shaka unaendelea vyema na majukumu yako binafsi lakini na ya taifa kwa ujumla. Ni miaka 60 sasa tangu taifa hili litoke katika makucha ya wakoloni. Mapambano sasa ni katika maendeleo ya kiuchumi na maendeleo kwa ujumla. Mwaka 2022 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka wazi dhamira yake ya kufikia dhana hiyo ya uchumi wa kidijitali pale alipokutana na kuketi na wakuu wa mikoa wote wa Tanzania kuwaagiza kukamilisha katika zoezi la anwani za makazi. Tanzania itambulike zaidi, ijitambue zaidi na kurahisisha katika shughuli zake za uchumi na za maisha kwa ujumla.
Hii ni operation maalum. Ni muhimu kwa taasisi zote kushiriki katika utekelezaji, hasa kuweka anwani katika maeneo yenu pamoja na kusaidia utekelezaji katika maeneo mengine.
Ni zipi faida, matumaini ya Tanzania kutoka hapa baada ya kukamilika kwa zoezi la anwani za makazi na postcode yatakuwa ni yapi? Yote haya ni kuhakikisha Tanzania inaenda sambamba na ulimwengu huu ambao umekimbia huko katika uchumi ama maendeleo ya kidigitali. Tupo hapa katika kuangalia utekelezaji wa zoezi hilo. Faida zake ni zipi? Ni yapi matumaini ya Tanzania baada ya kukamilika kwa zoezi hili? Tunakuletea kipindi maalum, kampeni ya anwani za makazi Tanzania ya kidigitali. Mimi ni Halid Gangana. Moja kati ya changamoto za mitaa mbalimbali katika maeneo ya miji ni kutokuwepo kwa vibao vinavyoonyesha majina ya mitaa hiyo ama namba za nyumba hizo. Nipo katika moja ya mtaa jijini Dar es Salaam, Mikocheni A maarufu King'oko, lakini hakuna kibao kinachoonyesha mtaa huo wala namba za nyumba, ni ngumu kupatikana hapa. Ukamilishaji wa zoezi la anwani za kidigitali linatajwa kuja na faida nyingi sana, ukiacha mbali kurahisisha shughuli za huduma za dharura kama fire na mambo ya huduma za kiafya, lakini pia kurahisisha shughuli za usafi. Moja kati ya changamoto kubwa sana katika miji mbalimbali ni uchafu, muonekano wa sehemu hizo. Hivyo basi, pengine kukamilika kwa anwani za makazi na kutambulika kwa mitaa na namba za nyumba zitarahisisha shughuli hizo za usafi. Tuwasikie wakazi hapa wa hapa King'oko.
Yaani hakuna mpangilio wa kusema kwamba labda kuna mitaa. Huku mitaa hamna. Huku kama hivyo gari ikipigwa inapofika, wenye taka wanapiga filimbi, wananchi wanaleta. Inakuwa ngumu kwa sababu huku mitaa hamna, wao wenyewe wanakuwa wana nani? Wanapiga filimbi, wananchi wanatoka wanaleta kama kawaida. Hamna kusema kwamba labda gari ya taka ipite nyumba kwa nyumba kama labda nani mitaa mingine. Hiyo inakuwa sio rahisi. Kuna kipindi taka zinakaa muda mrefu kwa sababu ya nani? Kwa sababu utakuta gari labda haijafika mwezi mzima au wiki tatu haijafika. Taka kwa sababu kila mtu anakuwa anakusanya taka, uchafu unakuwa mwingi yule. Kwa gari inapokuja sasa ile gari inakuwa haitoshi. Na isipotosha sasa lazima anakuwa wanazibakiza, na wakizibakiza hapo ndio inakuwa mtihani. Mitaa ingekuwa imepangiliwa vizuri isingekuwa na design kama hii, kwa sababu gari isingekuwa inapita nyumba hadi nyumba, au kila gari inapita kwenye mtaa, na kila mtu ana urahisi wa kutupa zile taka. Tofautisha kama hivi sio.
Huku miundombinu kiukweli kwa siku za nyuma ilikuwa ni shida sana, shida sana, yani sana sana swala la usafi. Usafi huku ilikuwa ni tatizo, gari ya taka kuja ilikuwa ni shida. Saa ingine takataka tunakaa nazo majumbani mpaka zinatoa funza, yani gari hamna. Hali ingine nyumba kwa nyumba tunafika kama eneo hilo tuliposimama, yani hapa ndio kituo cha mwisho. Kwa hiyo utakuta mtu anatoka mtaa wa 15 mpaka aifuate hapa ilipo, atoke mtaa wa 20 aifuate hapa gari ilipo. Na ndio maana nikasema kwamba ni miundombinu ni lazima, kwa sababu kuna mwingine anakaa mtaa huo katikati huku chini, gari mpaka afike hapa. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kufika. Miundombinu muhimu. Vichochoro vipo vingi, ndio utakuta saa nyingine mtu kama hivyo amebeba roba lake limemjalia, utakuta nyuma ya mlango amekuwekea. Yaani hiyo ni muhimu zaidi.
Anwani za makazi Tanzania ya kidigitali. Baada ya kusikia wananchi wakitoa maoni yao, malalamiko na maneno vile vile juu ya hali ya usafi na changamoto ya kutokufikiwa katika maeneo yao, sasa hivi tumsikie mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Darajani Mikocheni akionyesha matumaini yake juu ya zoezi la anwani za makazi litakavyokamilika na litakavyosaidia shughuli za usafi katika mitaa mbalimbali.
Katika hii Tanzania ya kidigitali, katika anwani za makazi ni kitu ambacho kitarahisisha kila mtu kuweza kufikiwa kwa urahisi na kupatikana kwa urahisi kwa mtu. Mahali popote mtu mahali ulipo unaweza ukafikiwa kiurahisi kutokana na anwani za makazi zilizowekwa, majina ya barabara, barabara zilizopewa majina yake yale. Kwa mtu ni rahisi kufikiwa na kupata huduma zote za kimaendeleo. Kwa swala la usafi inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kuna mitaa ambayo ilikuwa inaweza ikasahaulika, lakini kwa barabara zishapewa majina, kila barabara ina majina yake. Wale collector wa takataka wale wako watakuwa na nafasi nzuri ya kufuatilia barabara, kila barabara bila kuruka barabara aina yote au bila kusahau mtaa wa aina yote, sababu mitaa yote watakuwa kwenye rekodi kwanza A to Z. Kuanza kufuatilia ile mtaa hapa na mtaa huu na huu watafanya usafi, kesho mtaa ule na ule watafanya usafi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitatusaidia katika mazingira ya usafi, na kutokana na hali yetu wenyewe, kwa mkuu wa mkoa anataka Tanzania iwe safi. Kwa hiyo nadhani kwa hii anwani ya makazi itatusaidia sana swala la usafi. Kwa sasa hivi kwa hivyo kuwa hakuna, hali haikuwa nzuri, sababu mtu unasikia naenda eneo fulani, eneo fulani, vituo fulani. Lakini kwa sababu kutakuwa na anwani za makazi, kwanza zimehamasisha njia kuwepo. Hata wale ambao wenye njia kidogo vichochoro wanatamani ungekuwa ile njia ingekuwa inapitika na magari. Umeona? Kwa hiyo nadhani hata njia zote zimeshapewa majina kwa sasa hivi kusahaulika ni shida, na palipokuwa hakuna ni kwamba palikuwa na usumbufu kiasi kikubwa tu. Watu wanatoa takataka zao ndani kwa mbali wanaanza kuweka kwenye station sehemu. Lakini kama kwa sasa hivi tutakuwa na anwani, yani kila mtaa upo na unaeleweka, ni rahisi kufikiwa kwa kila mtu.
Anwani za makazi Tanzania ya kidigitali. Bado tupo katika mitaa mbalimbali Dar es Salaam kuangalia hali halisi ilivyo ya zoezi hili. Nilipotoka mtaa wa kwanza ulikuwa ni mtaa ambao sikuweza kuona vibao vya majina ya mtaa na hata za nyumba ilikuwa ni changamoto, lakini sasa nipo katika mtaa wa Lupilo kama inavyoonekana kwenye kibao chenyewe cha jina la mtaa huu na namba za nyumba pia zikionekana kwenye kuta za nyumba hizo. Hata hali ya usafi katika mtaa huu ni ya kuridhisha sana. Wananchi wenyewe wanasema zoezi la usafi imekuwa ni rahisi sana kwao kutokana na utambulizi wa makazi. Hebu tuwasikie wakazi wa maeneo kama haya ambayo yamepangika na majina ya mtaa, namba za nyumba zikionekana, wanasemaje kuhusu hali ya ufanyaji wa usafi au hali ya usafi ilivyo katika mtaa wao.
Kiukweli hali ya usafi ni nzuri, magari yanafika mpaka mitaani kwetu, yanazoa taka vizuri. Kwa kweli, kwa hilo hiyo kero imetuondoka. Mtaa ina majina kwa kweli, kama hapa nilipo naitwa Manda Street, na maana mtaa huu. Nyumba namba zipo kaka, kama vile unavyoona namba 4, namba ngapi kote, namba 2. Nyumba zinatambulika kwa kweli, ziko katika mtaa mzuri. Mpaka milangoni magari yanaingia takataka. Anasema gari haziingii, huyo muongo.
Kwa kweli kwa mtaa wangu, yani iko vizuri, hata kwenye uba ukirequest huu mtaa unaonekana. Kwa ni rahisi sana kupata huduma. Na nyumba zetu ni 10 katika huu mtaa. Ina maana ziko upande wa huko mbele na kwa nyuma. Kwa kweli usafi tunashukuru Mungu, gari la takataka linapita kwa wakati. Inakuja watu wamehamasika, wanatoa takataka zao, gari linapita kwa wiki mara 2, sio mbaya. Kwa kuwa mtaa unakuwa safi kabisa. Nawaambia yani waje pale serikali ya mtaa ambako hawana mitaa, ili tujue jinsi gani kuwasaidia kuwawekea nao mitaa, ili hata ikijulikana jamaa nenda mtaa fulani matakataka yapo, ni rahisi gari kupita. Kwa hiyo nawaomba wananchi ambao mtaani kwao hamna mitaa waje pale serikali ya mtaa tujue jinsi gani ya kuwasaidia.
Haiko vizuri kwa sababu tumewekewa namba vile vibao, kwa hiyo mitaa inatambulika, yani hata ukimwelekeza mtu anajua ni jinsi gani ya kukufikia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Inasaidia kwa sababu gari la usafi likija najua kabisa Wiki hii labda liko mtaa gani, wiki hii liko mtaa gani. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha kazi ya kuchukua nani zile takataka. Inabidi uonyeshe nani ushirikiano, kwa sababu lazima nani makazi yako yatambulike serikalini ili yawe rasmi. Na inasaidia vitu vingi, kwa sababu hata ukienda serikali za mtaa kama una jambo lako inakusaidia ukisema bwana mimi natokea mtaa fulani, nyumba namba fulani, anakuwa yeye mtendaji wa serikali za mtaa anakuwa anaelewa.
Anwani za makazi Tanzania ya kidigitali. Serikali ya Tanzania ni kutaka kuhakikisha kwamba ifikapo Mei 28 mwaka huu, karibu kila mtaa, mitaa yote ya Tanzania inakuwa na kibao kama hichi ambacho kitaonyesha ama kitatambulisha jina la mtaa husika, lakini vile vile na namba za nyumba za wakazi hao. Ndio tumeshuhudia wakazi wa jiji la Dar es Salaam, wa baadhi ya mitaa jiji la Dar es Salaam wakionyesha matumaini yao namna gani zoezi litakapokamilika litakavyorahisisha shughuli za usafi, na wapo ambao wamekiri kwamba uwepo wa vibao kama hivi na utambulisho wa namba za nyumba kusaidia hali ya usafi katika mitaa yao. Ripoti ya hivi karibuni ilionyesha Dar es Salaam kuwa jiji la sita katika majiji barani Afrika kwa usafi. Bila shaka jitihada za kukamilisha anwani za makazi zitaweza kusaidia jiji la Dar es Salaam na majiji mengine katika nchi hii ya Tanzania kuwa namba moja kwa usafi. Na hiki ndicho tunachokisema Tanzania ya kidigitali. Ndiyo, ni rahisi katika kufikiwa shughuli za kijamii, hata shughuli za kiuchumi vile vile. Kabla hatujamaliza anwani za makazi na Tanzania ya kidigitali leo hii, hebu kwanza tuwasikie ama tupate neno kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, moja kati ya taasisi zinazofanikisha zoezi hili linakamilika kwa ukamilifu wake na kwa ubora zaidi. Wao hapa leo wanatujuza taratibu za upatikanaji wa majina na namba za nyumba tunazoishi katika mitaa yetu.
Kuna utaratibu ambao umewekwa kwamba wananchi wanaoishi katika eneo lile kwanza wajue kitu gani kinatokea ili waweze kuwa washiriki katika kutoa namba za nyumba. Kwa hiyo mamlaka ya serikali za mitaa au tuseme halmashauri au mamlaka ya jiji ama manispaa itatoa taarifa kwa wananchi wanaoishi lile eneo kwamba kuna wataalamu watakaofika kutoa namba za nyumba. Hiyo taarifa ya awali ambayo inatolewa na mamlaka ya serikali za mtaa inawezekana ikawa kiongozi wa kitongoji au kiongozi wa mtaa au kwenye kata. Watatoa hizo taarifa, na baada ya kutoa zile taarifa watapita kila nyumba ili kuipa namba yake.
Yes, zilikuwa dakika kadhaa za kuangalia taswira ya mitaa jinsi ilivyo katika jiji la Dar es Salaam. Kubwa zaidi kuangazia swala hili la anwani za makazi na postcode zinavyotambulisha mitaa, lakini faida yake katika kurahisisha shughuli za usafi katika jiji la Dar es Salaam. Huu ni mfano. Faida zinazopatikana ni kwa mitaa yote katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo bila shaka kukamilika kwa zoezi hili kutarahisisha sana swala hili la usafi, na si usafi tu. Anwani za makazi zina faida nyingi sana kijamii na hata kiuchumi vile vile, na hususan katika kipindi hiki cha uchumi wa kidigitali. Biashara hufanyika kwa njia ya mtandao. Biashara inahitaji utambulizi, na utambulizi ni hata haya majina ya mtaa, postcode yako na sehemu ambapo unaishi. Kwa hiyo utambulisho ni kitu muhimu sana. Serikali ya Tanzania inafanya jitihada hizo kuhakikisha kwamba Mei 28 zoezi hilo linakamilika na Tanzania rasmi kwenye mfumo wa ulimwengu wa kidigitali. Uchumi unaenda kupaa zaidi. Mimi ni Halid Ganga, na kwa niaba ya TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia uweze kupata elimu zaidi juu ya zoezi hili la anwani za makazi, postcode na uchumi wa kidigitali ama Tanzania ya kidigitali. Asante sana.